Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa, yani Mange wa Kimambi, Zamaradi Nketema na Paula mwana wa Kajala. Moja ya ujumbe ambao umemuibua dada wa taifa ni baada tu ya Zamaradi kuandika ujumbe kuhusiana na Paula mwana wa Kajala, kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Zamaradi yeye aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kuhusiana na Paula mwana wa Kajala akisema ya kwamba nilichogundua hakuna kikubwa unachokifanya cha tofauti na watoto wengine wenye age kama yako. Ulichowazidi wewe ni kimoja tu, ni nyota. Yani nyota alionayo Paula mwana wa Kajala ndo amewazidi watoto walioko mtaani kwangu na mtaani kwenu huko. Hayo ndo alikuwa ni maneno ya Zamaradi, na akamalizia kwa kusema kwamba wewe ni superstar. Akamtagi Paula mwana wa Kajala. Sasa ujumbe huo umemuibua Mange wa Kimambi na kuja kufunguka mambo mazito sana kuhusiana na Paula Kajala. Mange wa Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na kuandika ujumbe huu hapa ambao tunaenda kunukuu kuhusiana na maisha haya ambayo ameanza Zamaradi Nketema. Amekuja akasema kwamba mnajua nini? Pesa mwanaharamu. Mimi mwenyewe nilidhani by this age ningekuwa mtu mzima wa kawaida sana mitandaoni, au labda nisingekuwepo kabisa. Ila baada ya kuonja pesa za biashara ya umbea, nahisi nitakuwa nafanya hii kazi nikiwa hata na miaka 100. Nahisi nitakuwa naifanya hii kazi hata kama akiwa na miaka 100 ataendelea kuifanya hii kazi ya umbea. Kama ulifikiria dada wa taifa kuna wakati atafika ataacha, nafikiria hapa paka kifo kimchukue ndo ataacha kufanya kazi hii, au aache kusikia, aache kuona, ndo ataacha kazi hii dada wa taifa. Kwa hiyo umbea ni maisha yake, umbea damu damu. Haya ni maneno ya dada wa taifa. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba imagine Zamaradi anavyojiweka kwenye jamii, mama mdada fulani hivi mwenye busara na heshima zake, ila leo yuko tayari kuzidi kumharibu mtoto wa mwenzie ili yeye atengeneze pesa kupitia mtoto huyo. Pesa tamu nyie, busara zote zimepotea. Akaweka emoji za kucheka. Inabidi mnielewe tu mimi, si mnaona mpaka Zamaradi kaona pesa tu, busara zote katupa kule. Akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema kwamba eti mambo anayoyafanya Paula ni sawa na mambo watoto wengine wanayoyafanya. Watoto wenye age kama yake si ndo kina Sonia wa Mona Lisa na kina Boke wa Mange Kimambi. Wenzie mbona wako chuo kikuu wanatafuta elimu, yeye yuko mjini anatafuta ustaa kupitia njia mbovu. Ametolea mpaka mfano mwanaye yule na mtoto wa Mona Lisa, mbona wao wapo chuo wanatafuta elimu yao, lakini yeye anatafuta ustaa kwa njia mbovu kama alivyoiita Mange wa Kimambi. Hao ndo watoto ambao wana umri kama wa Paula Kajala. Lakini hakuishia hapo, akaja akaendelea kwa kusema kwamba eti ana nyota. Kuna kiumbe kilichokuwa kina nyota zaidi ya Wema Sepetu, leo kaishia wapi na ile nyota yake? Nyota imeishia kwa Whozu. Leo kaishia wapi na ile nyota yake? Nyota unaambiwa imeishia kwa Whozu. Akaweka emoji za kulia. Akaendelea kwa kusema kwamba wazazi inabidi tukae na watoto wetu zaidi ya sisi. Huyu mtoto anapita mle mle anayopita mama yake na anti zake. Hivi Paula anaingia hata robo ya uzuri wa mama yake alivyokuwa na age kama yake? Sidhani kama kuliwahi kutokea demu mkali enzi zile zaidi ya Kajala, ila kaishia wapi? Yuko na miaka 40 lakini bado anadanga mjini. Yuko na miaka 40 lakini bado anadanga mjini aishi. Anadanga mjini ili aishi. Ndo Paula anapoelekea, yani Paula anapoelekea ndio huko, kama mama yake mzazi ana miaka 40.
Bado anadanga mjini ili aishi. Anasema kwamba hakuna Tanzania hii mwenye kipindi Kajala Masanja ana umri kama wa Paula Masanja, kama wa Paula Kajala, sidhani kama alimfikia hata robo ya uzuri wake. Unaambiwa mama yake alikuwa ni mzuri sana enzi hizo, yani ukitoa miaka 20 nyuma, ukitoa miaka 20, yani ukimtolea miaka 20, Kajala Masanja alikuwa ni mzuri kinoma noma. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akidai ya kwamba Zamaradi pesa zimemfanya aweke busara yake pembeni, Zamaradi pesa zimemfanya aweke heshima yake pembeni na aweze kumsifia Paula Kajala kwa mambo ya kijinga. Hayo ndio alikuwa anadai Mange Kimambi kuwa Zamaradi ameona pesa ni tamu, kama ilivyokuwa yeye alifikiria labda atafikia umri fulani ataacha umbea, lakini alivyoanza tu biashara ya umbea akazionja pesa za umbea, akasema kwa kweli hata kama nikiwa na miaka 100 siwezi nikaacha umbea, siwezi, labda kifo kinitenganishe au niache kusikia, niache kuona kabisa, niwe kikongwe ambaye siwezi kila kitu, ndo umbea nitaacha. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi baada tu ya kuposti ujumbe huo. Zamaradi Nketema naye amekuja na kufunguka hayo mambo mengi sana kuhusiana na Paula Kajala. Hebu andika komenti yako hapo chini. Je, wewe unaungana na nani? Unaungana na Zamaradi au unaungana na Kajala au unaungana na sorry, unaungana na Mange wa Kimambi kila alichokiandika? Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.